A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili, baada ya kuwa tumemaliza Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya kwanza, na sasa tukiendelea na juzu ya pili na tukiwa katika kumsoma nani, tuko kurasa ngapi? Kurasa 147. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunamuendelea kumsoma Al-Qaqa'u ibn Amr fi al-Qadisiyya aidha. Ma kada yuqbilu al-lailu, ulipokaribia usiku, yani kwa maana ulipoingia usiku, wayulafu bidhalamihi, na kufunikiza kwa kiza chake, sahata al-Qadisiyya, uwanja wa mapambano wa Qadisiyya, hata wadaa aljundu silahahum, wanajeshi wakaweka silaha zao, wa aslamu junubahum, wakakabizi mbavu zao, lilmadaji'i, mahala pa kulala. Faqad kana alyawmu thani, ilikuwa hakika ile siku ya pili, min ayami almaraka, katika zile siku za mapambano, kasabiqihi, ni kama ile siku ya kwanza iliyotangulia. Thaqila alwataa, kishindo kilikuwa ni kizito cha mapambano. Shadida albas, vita vilikuwa vigumu na vikali mno. Lakinna aina alqaqai, lakini jicho la Qaqa ibn Amri lam tanam, alikulala usiku ule. Wa anna laha an tanama, vipi alale? Walmuslimuna, na Waislam, qad nafida sabruhum, imemalizika na kuishia kabisa subra yao. Wahum, hali ya kwamba wao Waislamu hao, yantadhiruna almadada, wanasubiria msaada, alqadima, ujao, minashami, kutoka Sham, biqiyadati, ukiongozwa Hashim ibn Utba na Hashim ibn Utba. Hatta kada yudrikuhumul yasu, ikakaribia kuingiwa wao na kukata tamaa. Sawa, ilikaribia wao kufanyaje? Kukata tamaa, kuadiriki. Watadhhabu bihim dhununu kulla madhhabin, na dhana zilikuwa zikiwapeleka huku na kule, zikichukua kila njia. Faazama ala an yuida fi hadha alyawmi, akanuia kurejea katika siku hii, ma faalahu bil amsi, kitendo alichokifanya jana cha kugawa wanajeshi kuingia moja nusu nusu. Akhadha alqaqau, akaanza huyu Qaqau yusarribu fursanahu, akiwatuma kwa siri wanajeshi wake, alfa, wale wanajeshi 1000, alladhina, wanajeshi ambao jau mahu, walikuja pamoja naye, ila almakani alladhi, kwenda sehemu ambayo waqafu fihi, walisimama ndani ya sehemu hiyo, sabihata yaumi almadhi, asubuhi ya siku iliyopita, baidan anil Qadisiyya, mbali na Qadisiyah. Wa amarahum, akawapa maelekezo ya amri, idha talaat alaihim shamsu, pindipo jua litapowachomozea, an yuqbilu ala maidani almaraka, waelekee katika uwanja wa vita, miatan ithra mia, mia baada ya mia, kikosi kama vile walivyofanya mwanzo. Ala an yakuna baina almia wa ukhtiha, iwe baina ya kundi ili mia na lenzake, miqdaru, kuna kiwango cha urefu, maddi albasar, cha upewe wa kutizama macho kule. Wa an yashhanu aljawa bilghubari, na wajaze anga kwa vumbi kama walivyofanya mwanzo. Wa an yamlau larda, na waijaze ardhi bidajiji, kwa sauti ya juu kabisa, wala jiji, na kwa vumbi kali sana. Liyabuthu, sawa, nisaidie, macho yanakuwa kidogo yana shida wakati mwingine, herufi zinapandana. Liyabuthu fi suduri almuslimina thiqata walazma, ili waingize na kupeleka katika nyoyo za Waislamu ndani ya vifua vyao, katika vifua vyao kujiamini na maazimio ya nguvu, yani thiqata wal azma, yani ile nguvu, kujiamini na nia zile zirudi, kwa sababu walikuwa shadhoofika. Wayushiu, na kueneza, fi nufusi alfursi, katika nafsi za Wafursi, alqalaqa walkhawfa, babaiko na hofu, yani wasiwasi. Wama intala sabahu, na pindipo tu ilipochomoza asubuhi. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi ikang'aa kwa nuru ya Mola wake. Hatta tafiqatil kataibu, ikawakaanza vile vikosi, tukbilu, vikija, min, kutoka, khalfi saharai, nyuma ya jangwa, ala sahati almaraka, kuelekea upande wa uwanja wa vita, mukabbiratan muhallila, wakipiga takbira na kuleta tahalili. Fayatalaqaha, akilipokea jeshi hilo kikundi kwa kikundi, Alqaqau, kamanda wetu Qaqau, katibatan ithra katiba, kikosi nyuma ya kikosi, kikosi baada ya kikosi. Wayuhaddidu laha, na akilielekeza kikosi hicho makanaha, mahala pake, baina sufufi, katika safu. Kaa pale, kikosi hichi kija akipanga kule. Lakini saila, lakini ule mtiririko alkataibi wa vikosi, jawaza alashara, vilizidi vile 10. Fanadhara, akatizama, fa idha Hashim, kidogo kumbe Hashim ibn Utba qad wasala bijeishihi, alikuwa amefika na jeshi lake, ila masharifi alqadisiya, katika mipaka ya miinuko ya kule Qadisiya, masabahi aidha, yani asubuhi pemekucha na jeshi limefika. Waraa Hashimun, akaona Hashim fursana alqaqai, ushujaa wa fursan, ushujaa wa Qaqai ibn Amr, yani wanajeshi wale wa Qaqai ibn Amr, wama yasnaun, na yale wayafanyayo. Fasurra min sani'ihim, alifurahishwa kutokana na utendaji wa kitendo chao kile. Wakasama huwa akhar, na yeye pia akagawa jundahu, wanajeshi wake, ila miati, katika mamia. Ndio maana aliona vikosi mbona vimeongezeka. Wa amarahum, akawapa amri pia, an yatalahaqu tibaa, wakutane kwa kufuatana, ila al-ardi al-ma'araka, katika uwanja wa vita. Lam yafutta hadha al-madadu al-kabiru fi adudi al-fursi kathira. Lam yafutta, haikudhoofisha hadha almadadu, msaada huu alkabiru mkubwa wa Waislamu, kudhoofisha nini? Fi adudi alfursi, nguvu za Wafursi, kathira, zilizo nyingi au kubwa. Japo na mbinu hizi, lakini hawakudhoofika nguvu zao. Addi ni sehemu ya kifupa panya, sivyo? Lakini tutakusudia nguvu eh? Dhalika liannahum, jambo hilo ni kwa kuwa wao kanu qad aslahu, walikuwa wamekwisha tengeneza tawabita filatihim, tawabita yale masanduku, fialatihim, ya zile tembo zao, wajaddadu, wakafanya upya udhunaha, ile mikanda ya kufunga yale masanduku yao, wasafuha, wakazipanga safu, fi taliyati ljeishi, mwanzo mwanzo wa jeshi, yani jeshi la mwanzo lilitokapangwa hizo tembo. Kaannaha, kana kwamba matembo hayo albunyanu lmarsus, ni majengo yaliyo madhubuti na imara. Walaqad kanu, na hakika walikuwa ala thiqatin, juu ya kujiamini mno, biannaha, ya kwamba wao Wafursi, satuftiku bilmuslimina, watawaua na kuwashambulia vibaya mno Waislam, alyauma, leo hii, akthara, zaidi mno, mimma, kuliko fatakati bihim, walivyowashambulia Waislamu wao, fil yaumil awwali, siku ile ya mwanzo. Dhalika, kwa habari hiyo, liannahum, ni kwamba wao, ihtatu laha hadhihi almarra, walijipanga vizuri katika vita hivyo mara hii, bima, kwa kiasi ambacho lam yahtatu laha, hawakujipanga kwa ajili ya vita hivyo, min qablu, hapo zamani. Kwa mara hii wakajipanga vizuri mno. Fa ahatuha bilfursani, waliwazungushia tembo wale mashujaa wa kuwalinda, min kulli janibin, kila upande, hata la yakhlusa ilaiha almuslimun, ili wasiweze kusalimika juu yao Waislamu. Fayaqta'u udhunaha, na wakaweza kukata hata la yakhlusa ilaiha almuslimun, ili wasiweze kuwashambulia kuwamaliza Waislamu. Fayaqta'u, wakakata udhunaha, zile udhunaha, kamba zake, ile mikanda yake, wayuhatimu, na kuvunja tawabitaha, yale masanduku yao, wayarmu, na kushambulia kwa mishale, fayalataha, wale wapandaji tembo wake, fatuwalli mudbiratan, wakageuza nyuma spidi, kama faalat fil yaumi alawwali, kama Waislamu walivyofanya ile mara ya kwanza. Wama in darat raha almaraka, na pindi lilipozunguka lile jiwe vita, yani ya mapambano, hatta shadda almuslimuna ala humati alfiyala wa shadda alfursu ala almuslimina, shadda almuslimuna, wakawa madhubuti wa Islam, ala humati alfiyala, juu ya wale walinzi wa zile tembo kuwashambulia, wa shadda alfurs, na wakawa wakali wa furs, ala almuslimina, juu ya Waislam, alladhina, ambao tasaddau, waliotoka kupambana, lihaulai alhuma, na hawa walinzi wa kuzilinda tembo hizo. Fadarat haula hadhihi alhayawanat, ilizunguka baina mapambano ya haya wanyama rahiba, wenye kutisha, maarikun dhariya, vita vikali mno, uriqa fiha, kulimwagwa ndani ya vita hivyo, alghaziru min addimai, damu nyingi mno, wa uzhiqa khilalaha, na ziliondoshwa ndani katikati ya vita hivyo, alkathiru min alanfusi, nafsi nyingi za watu. Fasabara almuslimun, walivumilia Waislam, wasabaru, na wakasabirishana, watajalladu liaduihim, wakaodesha uhodari wa nguvu mno kwa maadui zao, wajaladu, na wakapambana, hatta atahu bihumati lfiyala, Paka wakawaangusha na kuwatupilia chini wale walinzi wa zile tembo, wahidan ba'da akhar, mmoja baada ya mwingine. Fa idha hum baina katili au jarihin, ikawao wengine baina waliouliwa au waliojeruhiwa, au nakisin ala alaqabi, au wenye kurudi nyuma kwa visigino vyao wakikimbia. Lakini hadhihi alhayawanat sharisa, lakini hawa wanyama walio wabaya, makadat tara, pindi walipoona anna humataha, ya kwamba walinzi wake, qad infaddu anha, wamechomoka mbio wakawaacha wale tembo, hatta stawhashat, wakaishi woga na upweke, wahajat, wakacharuka, wahajamat, wakaanza kushambulia ala sufufi almuslimina, safu za Waislamu, kaannaha, kana kwamba alhusunu ni ngome, almutaharrika, yenye kutigisika kule na huku na kule. Wajaalat, wakawa wale tembo, tadribu bikharatimiha tawila, wakipiga kwa ile mkonga wake, ile mikonga yake iliyo mirefu, dhata alyamini wa dhata shimali, upande wa kulia na upande wa kusoto. Fala tubqi amamaha ahadan, habaki mbele ya tembo huyo yoyote, wala tadharun, wala habaki. Walam takun lituathira fiha darabatu suyuf, na zilikuwa tembo hizo haziathiriwi kwa mapigo ya mapanga. Tembo hata ukimpiga bunduki juu ya mgongo wala haimwathiri, inadunda, labda iwe sijui bunduki aina gani. Walam takun litanala minha ta'anatu rimah, wala ile kuchomwa kwa mikuki wala hawaathiriki tembo, kama unamkuna tu. Wama kanat nibalu, hata ile mikuki sawa, mishale na mikuki ilikuwa haifanyi chochote, illa litazidaha thawratan wa haijana, isipokuwa tule tupanga tumikuki tumishale tunazidishia tembo wao kucharuka na kuwa machizi. Thawratan wa haijana, yote maana kucharuka na kuchizika. Shara Saadu ibn Abi Waqasi, alihisi huyu Saadu ibn Abi Waqasi bilkaritha, msiba, allati ambao tushi kumekaribia, antuhiqa bilmuslimina, kuwamaliza na kuwazingira Waislamu, bisababi hadhihi alfiyala, kwa sababu ya hizi tembo. Wa aiqana, akawa na yaqini, annahu, ni kwamba idha lam yaqdi alaiha, ikiwa hawakuzimaliza tembo hizo, fasayusabu almuslimuna bihazima, muda si mrefu Waislamu watapatwa kushindwa vita hiyo. La taqumu lahum ba'daha qaima, hatosimama kupambana na maadui baada yake msimamaji yoyote kupambana katika vita hivyo. Wakana ashadda hadhihi alfiyala, na alikuwa mkali wao katika hizi tembo, wat'atan, kwa kishindo cha kupiga, ala almuslimina, kuwatandika Waislamu. Alfilu alabyadu, ni yule tembo mweupe, wa huwa filu Yazdajirda, na ndio tembo wa yule bwana kamanda wa ile jeshi Maliki Fursi. Thumma alfilu alajrabu, nao kisha anafuatia ni yule tembo mwenye kama wa upere upere, alladhi la yaqilu anhu haula, naye hakupungua kunako yule mweupe katika kitisho chake, naye alikuwa ni hatari. Wakanat alfiyalatu lukhra, na walikuwa wale tembo wengine, tatbauhuma, wanawafuata watembo wawili, kaannahuma, kana kwamba wao hawa tembo wawili, qaidani laha, ndiyo viongozi wake, wanaongoza kikundi cha matembo wengine. Istashara Saadu ibn Abi Waqasi, alitaka ushauri Saadu ibn Abi Waqasi jamaatan min alfursi, katika kikundi cha Wafursi, alladhina, ambacho aslamu, waliosilimu, fi amri hadhihi alfiyala, kunako jambo la hili tembo. Jamani, Uarabu sisi hatuna mambo ya matembo, vipi hawa? Wasaalahum, akawauliza An maqatiliha, namna gani ya kuwashambulia na kuwamaliza. Faqalu, akasema ifqa'u uyunaha, watoboeni macho yao, waqta'u kharatimaha, na muwakate mikonga yao, yale mapo yao marefu yale. Fatafshala watadhhaba rihuha, watadhofika na kupoteza nguvu zao. Fa arsala ila alqaqa'i ibn Amri wa akhihi Asim, akatuma ujumbe kwenda kwa Qaqa ibn Amri na ndugu yake Asim. Waqala, akasema ikfia, tutoshelezeni, ikfia almuslimina, watoshelezeni Waislamu, alfila alabyad, yule tembo mweupe. Wa arsala ithnaini jaldaini, akatuma mashujaa wawili wenye nguvu, min bani asadin, kutoka katika koo la Bani Asadin. Waqala, akasema alaikuma bilfili alajrab, nani ni juu yenu kushambulia huyu tembo mwenye kama athari ya ngozi imeharibika ya upele upele. Tarajjala alqaqau wa akhuh, alikwenda kwa kutembea kwa mguu Qaqau na ndugu yake Asim, anjawadaihima, wakishuka kutoka katika farasi wao. Wandafa, wakaruka, yashukani sufufa, wakichana safu, fi tijahi lfili albiadhi, kuelekea upande wa yule tembo mweupe. Hata idha asbaha qaba qaus minhu au adna, mpaka walipokuwa karibu sana. Ametumia sigha za kibalagha kama kawaida yake mzee, au zaidi ya upinde, mshale na upinde wake. Saddada alqaqau, alilenga Qaqau rumhahu, kuki wake, mshale wake, ila ainihi lyumna, kwenye jicho la yule tembo upande wake wa kulia. Bainama takaffala akhuhu, wakati huo huo kachukua dhamana ndugu yake, biainihi yusra, kwa kulenga jicho la kusoto la yule tembo. Wa ahwaya, wakaachia mshale, ala ainaihi, katika macho yake mawili, yale macho yake yule tembo mawili, birumhaihima, kwa mishale yao, fi lahdhatin wahida, kwa muda mmoja. Fa idha bisinanaihima, ghafla ile mishale yao miwili yaghibani, imezama, fi mihjaraihi, katika frame zao za macho. Mihjari ni hizi, ndio hii tunaona ili frame hili ndio inaitwa mihjari. Nisha kusema ni wapi tumesoma ile nini hii imezunguka jicho inaitwa mihjar. Sawa, frame ya jicho yani ikawa imezama ni katikati. Fanafadha alhayawanu rahibu ra'sahu, ndio hapo akatigisa nyama ule mtembo mkubwa mwenye kutisha kichwa chake, bishiddati alalami, akawa anakinguta kunguta hivi, maana mshale umepita huku na huku. Jamaa walikuwa na silaha, wewe tazama yale macho ya tembo, alafu mtu anaweza kulenga. Bwana, hatari kabisa. Mungu atunusuru. Tumeingia siku kwenye matatizo ya kubishana kwa mitandao, hatufanyi kazi. Tazameni wanaume kazi walivyokuwa wanaifanya hapa, sio mchezo. Sisi ni kuhesabu radi tu. Watu wana haja ya kujua Uislamu huko shambani, wapi mjini kwenyewe watu bado hawajajua Uislamu, watu bado tunabishana, hatari sana. Nafdhatan, kujikunguta ambako alqat bifiyalihi, alitupa yule, kwa sababu yule mwenye kuipanda tembo hakai kwenye mgongo wa tembo, anakaa karibu kwenye shingo, sasa ndio pembamba, sawa sawa. Kwa hiyo ale anajikukuta, alqat bifiyalihi, alimtupa yule mpandaji tembo, sasa alikuwa juu, ala al-ard, chini ya ardhi, wadasa fi batnihi, alafu anaanza kumsigina sigina kwa mguu wake, fasarahu, akamua. Ndio alivyokuwa anafanya hivi. Thumma innal fila dalla, kisha yule tembo aliteremsha khurtumahu, mkonga wake, ila al-ardhi, katika ardhi, liyatahassasa bihi tariqahu, ili ahisi harufu ya njia yake, wapi aende. Baada an faqada basarahu, baada ya kupoteza macho yake. Fawathaba alayhi alqaqau, Qaqau akamrukia, waqattahu, hapo asema waqattahu bimaana waqattahu, akamkata bisaifihi qatta, kwa upanga wake kumkata kwelikweli. Wahamala alfarisani Al-asadiyan, wakashambulia pia mashujaa mawili katika kabila la Bani Asad, ala alfili alajrab, kunako fili alajrab. Fafaqa ihda ainaihi, wakamtoboa moja ya jicho lake. Wa aswaba khurtamahu, na akampata kumkata mkonga wake, iswabatan baligha, kupatwa kuliko huenda mno katika kumkata. Fatadda ala sufufi alfurs, tembo akaanza kurudi katika nyuma ya swafu za Furs. Haija maija, haija katika nyikiwa, maija kama mawimbi ya bahari, ana vuma huku na huku. Wa madha, akawa anaenda yaftiku fihi, anawashambulia fatkan dharia, kushambulia kubaya. Fadakhsuhu, wakimchoma choma. Fanqalaba ila sufufi almuslimin, akienda kule kwa wale wa Fursi wanamchoma choma, si haoni, anarudi huku tena, na huku anafika haoni, wanamchoma, anarudi huku. Basi ilikuwa ni heka heka sasa ya matembo. Fanqalaba ila sufufi almuslimin, anarudi katika safu za Waislamu na wenyewe fawakhazahu almuslimuna, wanamchoma Waislamu. Faada min haithu ata, anarudi mahala alipotoka hivyo hivyo. Thumma tafika yuharwilu, akawa anakwenda na kurudi, jia wa dhahaba, kwenda na kurudi. Wayasihu kalkhinziri, yuko anapiga makelele yake kama nguruwe, min shiddati alalami, kutokana na ukali wa maumivu. Thumma ndafa nahwa nahri, kisha akajitupa upande wa mto. Wathaba fihi, yani thumma dafa, kisha akajitupa nahwa nahri, upande wa mto, wathaba fihi, akajidumbukiza ndani yake. Fatabi'tuhu fi'alatul ukhra, wakawa wanawafuata tembo wengine. Wa wathabati waraahu, wakawa wanaruka na wenyewe nyuma. Ndio kawaida wanyama, mmoja akielekea huku, ule kiongozi wao wenyewe wanafanyaje? Wanafuata. Watarahat fayalataha, walikuwa wakiwatupa wale wapandaji tembo wake waliojua migongo, dhata alyamini wa dhata shimali, kuliani na kushoto. Kana lilqadai ala alfila atharun kabirun, ilikuwa kuwamaliza wale tembo kuna athari kubwa lada almuslimina, mbele ya Waislamu, wa aduwihim, na maadui zao, ala sawai, kwa ulingano wa sawa. Amma almuslimuna, ma Waislamu, fa aiqanu biaunillah, walikuwa na yakini kwa msaada wa Mungu, wa wathaqu binasrihi, walikuwa wanaamini kabisa kupata nusura yake. Idha hum sabaru wa sabaru, ikiwa wao watasubiri na kupeana uvumilivu, kila mmoja kumsubiria mwenzake. Na siku zote ili mfanikiwe mvumiliane, kuwa na subira, lakini uwe tayari kumvumilia mwenzako na mwenzako akuvumilie wewe. Wa arkhasu dimaa fi sabilillah, na walirahisisha damu zao zipotee kwa ajili ya njia ya Allah. Wa amma alfursu, ama fursa, faawadhu anil filati bilimdadati dhakhama, wakaleta badala kutokana na matembo anil fiala, kutokana na matembo biimdada, kwa kuleta msaada dhakhama wa matembo makubwa, allati ambayo amaddahum biha malikuhum, aliwaletea msaada wa mfalme wao Yazdajurd. Fashaddat, ikazidia min azaimihim shadda, katika mnia zao maamuzi yakawa ni makali zaidi, wakaleta msaada mwingine wa matembo. Hapa ni ngoma ya matembo tu ndio tunakwenda hapa. Aqbala alfariqani, yakakutana makundi mawili, ala alqitali, juu ya mapambano, iqbala alitashi ala alma, kama mwendeaji wa kiwi maji wakati wa jua kali, kwa kila mmoja ana hamna mwenzake. Wadarati bainahuma raha maaraka, ikazunguka baina yao lile jiwe la mapambano. Sawa, nadhani misamiati sasa mimi sina haja tena kuisharehesha, tishatarisha maliza. Sawa, nishasema sana kufanua raha almaraka. Sawa Dharusi nishasema ni magego. Kwa yeye anatumia maana anatumia sana uslubu la adabi. Huyu mzee anazima maneno katika mambo ya balagha balagha, lugha lugha. Wadarati bainahuma raha maraka, ikazunguka baina ya mapambano ya kivita dharusi makali. Tathana rijala, wakisagwa watu, wasilaha na silaha zikikatika katika, tahna kusagwa mno, yani panga zinakatika, mashambulizi makali kwa kweli. Walamma daja al-lailu, pindi ulipoingia usiku, wallafa al-kauna, na ukatandika ulimwengu, bishamlatihi, kwa kitambaa chake, saudai, chenye kiza cha weusi, kwa maana giza lake. Unaona hata maneno mwenyewe anayatumia maneno, yani kitabu kizima vyote vitabu vyake vyote hivi alivyotunga bwana, lugha yake ngumu kweli kweli, maneno ya kuazima mpaka balagha kidogo iwe imekaa sana kichwani mwako, utaelewa anatumia mfumo gani. Si hivyo? Tofauti na hapo, ukitaka kufasiri neno kwa neno huelewi chochote, unaona haribu mambo.
Lam yadha ayu min alfariqaini silahahu, haikutua chini kundi lolote katika makundi mawili silaha yake, kama kana yafaalani kulla lailatin, kama walivyokuwa wakifanya kila usiku. Ukifika usiku walikuwa wanatulia, lakini hapa hakuna. Wa innama, na hakika bila shaka, waswala, yaliunganisha haya makundi mawili, kitala, mapambano, nahari ya mchana, biqitali laili, na mapambano ya usiku. Hatta laka anna kulla minhuma, paka kana kwamba wao hayo makundi mawili Waislamu na makafiri, kad azama, wamenuia ala alla yulkiya silaha, hakuna kushusha silaha chini, illa idha darat daira, paka pale itapozunguka mzunguko, ala adui kwa maadui zao, yani kushindwa maadui. Wa bisababi min hadha alazmi, kutokana na sababu ya maazimio haya, alladhi ambayo azama alayhi almutaqatiluna, walioyanuia juu yake wapambanaji. Wa bisababi dhalami alladhi khayyama ala alkauni, na kwa sababu ya kiza ambacho kilichofunikiza ulimwengu. Wa bisababi alghubari alladhi, na kwa sababu ya vumbi ambayo ghatta, iliyofunikiza sahata almaraka, uwanja wa vita. Kharaja al-amru, ilitoka kharaja al-amru min yadai Sa'd, ilitoka amri mbele ya Sa'd bin Abi Waqas qaidi jeshi almuslimin, kama kharaja min yadai Rustuma, kama ilivyotoka mbele ya Rustuma qaidi jeshi alfursi. Wa faqada saytaratuhuma ala jaishihima, sawa. Wafaqada, na kule kupoteza, ndio hapo ule utawala wao juu ya majeshi yao. Waqad arafa Sa'du, alitambua Sa'du anna al-Qaqa, kwamba Qaqa bin Amri zahafa, amechomoka kimya kimya, ala al-Fursi, kwenda kwa Mafursi, min ghairi idhnihi, bila idhni ya kamanda Saad mwenyewe. Fatakhawafa ala jundi almuslimin, akawa anahofia kuna kwa wanajeshi wa Kiislam, min antusibahum karitha, wasije wakapatwa na msiba mkubwa. Lakinahu lam yamlik siwa an qala, hakuna alichokimiliki kiongozi huyo wa kamanda wa kijeshi isipokuwa kusema Allahumma ighfir li Qaqa ibn Amr wansuru, Mungu msamehe Qaqa ibn Amr na mnusuru. Allahumma inni qad udhintu lahu, Mwenyezi Mungu mimi nimempa idhni, wa illam yasta'dhinni, hata kama hakunitaka idhni. Wa qad zadahu jaza ala jazaihi annahu ra'a qabaila al-arab tazhafu wara'a al-Qaqa. Wa qad zadahu jaza, ilizidi ile jaza babaiko ala jazaihi, juu ya babaiko lake, annahu, ya kwamba ra'a qabaila al-arabi, aliona makabila ya Waarabu tazhafu waraa Qaqa, yanafunga safu ikimfata nyuma yake Qaqa, alwahdata tilwa ukhra, kikundi kimoja baada ya kingine. Fahadhihi asadun tandafiu biqadhiha wa qadidhiha, huyu hapa simba Qaqa, huyu hapa asad ndio simba anakusudia Qaqa huyu, anaingia kwa kila kitu chake, biqadhiha wa qadidhiha. Mnakumbuka tulisoma msamiati huu, yani amebeba kila kitu chake, roho na nafsi na silaha na kila kitu. Watilka Bajila, kabila hilo hapo la Bajila, fahadhi asadu, kabila la Bani Asadi kweli. Tandafi likiondoka, biqadhiha wa qadidhiha, likiondoka jumla, yani silaha na kila kitu. Watilka Bajila, na Bajila hilo tashafu likiondoka, bikhailiha, na farasi wa warjiliha, na wengine waenda kwa miguu. Wa hadhi Kinda tukbilu, watilka nakhu tahmilu, zote hizo ni kabila zinaondoka kwenda kumfata Qaqa, kwenda kumaliza watu. Falam yajidu budda, hawakuwa na budi, min an yukabbira takbiratihi thalatha, kupiga zile takbira zao tatu, idhana, kwa kutoa idhni, bihujumi la ammi, yani kushambulia kwa pamoja. Fahajama almuslimuna jamia, Waislamu wote wakapambana, wakaingia kupambana nao jamaa kwa pamoja. Asara jaishani mutakabilani, uliwaka moto wa majeshi wawili hayo ile kupambana. Asara ladha, waliwasha moto jaishani mutakabilani, sawa majeshi mawili yale kupambana, maarakatan, mapambano ya kivita, mustatirati sharari, yenye kurusha cheche. Fakunta la tara fi atmati layli, ulikuwa huoni katika kiza cha usiku, ghaira uyuni, nilipokuwa macho, kaljamri, kama vile kijinga cha moto, taduru, Ikizunguka fil mahajiri, sawa, katika weupe wa panga. Fil mahajiri, katika weupe wa jicho, yani weupe wa jicho, mahajiri, ndio hizo frame tumesema za jicho. Wala tasma'u ghaira hamhama, hausikii isipokuwa mungurumo, kazairi, kama mungurumo, tambaathu min alhanajir, sawa bana, unaotoka katika koo. Wala tubsiru ghaira sharari mutatayiri, na huoni isipokuwa cheche zenye kuruka, min waqi nisali, kutana na kugongana kwa silaha, panga, mikuki, mishale, ala nisali, kuki kwa mikuki, mishale kwa mishale, panga kwa panga, cheche tu ndo zinaruka. Walamma tanafasa subhu, pindi ilipochomoza asubuhi, antilka lailati laila, kutoka ani tilka lailati laila allati du'ita bi lailati alharir, kutoka katika usiku ambao ulioitwa ni usiku wa alharir. Sawa bana. Alhariri ni sauti ile ya mbwa, sautul kalb duna nubah, ambayo bila kule kubweka inaunguruma. Sio ile sauti ya mbwa ile? Sauti ya mbwa inaitwa ile unajua ile ndio inaitwa hivyo alhariri. Kwa inaitwa usiku wa hariri. Kaliyau kad balagha bikulli min farqaini ghayatahu, yani ni kama chombo kilikuwa, yani kaliyau kama vile kuchoka, yani kad balagha kumefikia, bikulli min alfirqaini, katika kila makundi mawili, ghayatahu, lengo lake, yani mwisho wake. Fasawaidu kad kallat, mikono imeshachoka kwa kushika panga. Wala azaibu, na nia zile ile ujasiri tunaweza kusema, kad wahnat, umeshadhoofika ile power yani. Wasuyufu, na panga, kad tathallamat, zimekuwa butu, yani zimeshapiga sana, zina tena hata makali, lakini zimekuwa manundu manundu. Watamanna kullu min alfarqaini, kila kundi moja lilitamani ayadha silaha, liweke chini silaha, talaba liraha, kwa ajili ya kutafuta mapumziko. Maana hamna mshindi sasa, wameshadundana vya kutosha. Sawa bana, kwa mchezo wewe Uislamu unakufikia umekaa kwenye kiti hapo, alafu kazi yako kubadilisha vitabu tu, kufanya radi. Watu walipata tabu na Uislamu. Wengine wanaona ndio jihadi kubwa hiyo. Uislamu huku tumekosa kila kitu, tumekuwa wanyonge wa kila jambo, tunabakia kumalizana sisi kwa sisi. Tizameni tabu walivyopata hawa Waislamu. Walama yuktabu lahu an-nasr, na bado hapo hawajaandikiwa ushindi, ndio hapo Inda dhalika, wakati huo waqafa al-Qaqaa bin Amr fi sufufi al-muslimin, alisimama Qaqaa bin Amr katika safu za Waislamu, wakala akasema, ya mashara muslimin, inna nasra, hakika ushindi sayakunu baada saa, msio wasiwasi, msichoke. Ushindi baada muda tu hapa tunaopata. Liman yathbutu ala alqital, kwa yule ambaye atakuwa imara katika mapambano, minkum, miongoni mwenu, au min aduikum, au katika kutoka kwa maadui zenu. Fakunu antum alladhina tasbiruna hadhihi saa, emkuweni katika wale ambao wanaovumilia kutokana na huo muda mchache. Jamani, msichoke. Jamaa choki kwanza, ameshatoka bila hata kumwaga kiongozi wake. Fanya mchezo. Lakini walikuwa wanavumiliana, akasema ah, huyu bwana mdhali ameenda kwenye kheri, japo hajaniomba ruksa, namridhia kwa sababu ameenda kufanya, japo hajaniomba ruksa, nimeshampa ruksa. Yaani kuna watu huwa wanaona kama wanachelewa. Twende, akapenyeza akapenyeza akapenyeza, peleka jeshi twende, akaanzisha hii. Unafanya mchezo eh? Basi nimemsamehe. Kwa nini alifanya vile? Kwa sababu angekufa kule, asingekufa yuko katika baia ya Imam. Sawa? Ehe, na Mtume anasema mwenye kufa nje ya baia ya Imam tayari amekufa nje ya Uislamu. Mata mita jahiliya. Sasa sisi tunaenda vinyume na viongozi wetu, sijui tutafika salama huko tunapokwenda. Thumma shadda ma taifa min khawas rijalihi ala muskari alfurs, kisha akasimama pamoja na kikosi katika wafuasi wake maalum kwenda katika kikosi cha Wafursi. Fashadda almuslimuna lishaddatihi, yani walijiandaa Waislamu kwa maandalizi yao. Lam tarfa shamsu dhalika alyawmi aliya, jua halikupanda juu siku hiyo, hata kanat sufufu alfurs, Mpaka zilikuwa safu za Wafursi tatarannahu tahta wataati hajamati almuslimin, wakikimbia, tatarannahu, wanakimbia, sawa, tahta wataat hajamati almuslimin, chini ya kipigo kikali cha mashambulizi wa Islam, kwa maana walipigwa sana Wafursi. Wahabbat ala sahati almaraka, sawa, waliingia katika uwanja wa vita. Wahabbat ala sahati almaraka, ilivuma katika uwanja wa vita rihun, upepo, asifa, mkali, atarati qubbati sariri Rustuma, ambao kilinyanyuliwa ile kuba na kitanda cha Rustum, upepo kaja ukabeba katupilia mbali. Min fawqihi, juu yake, wakadhafat biha ila nahar, katupwa kule kwenye mto, yani upepo huo. Fandafa alqaqa wa man mahu, wakaingia Qaqau na walionao nahwa sariri, upande wa kile kitanda chake, liyaftiku bisahibihi, kushambulia wale jamaa zake. Fakafaza Rustum anhu, akaruka katoka Rustum mle. Walamma raa anna junda muslimina qad aushaku, pindi alipoona wanajeshi wa Kiislamu wamekaribia, yutbiqu alayhi, kumzingira na kumkamata, alqa binafsihi fi nahri, akajirusha kwenye mto. Fanqadha alayhi ahadu rijali alqaqa, akaenda kumalizia huko huko mmoja katika wanajeshi wa Qaqa. Wafalaka jabinahu, akachana bapa lake bisaifi, kwa upanga, faqlat falqataini, vipande viwili. Thumma sada ala saririhi wajala yasihu, kisha akapanda juu ya kitanda chake kile akaanza kusema akinyanyua sauti, faqataltu Rustuma wa rabbi Muhammad, qataltu Rustuma wa rabbi Kaaba, laqad kana masra Rustuma khatimatan li'a'zami ma'rakati ghayyarat wajha tarikh. Ilikuwa kufa kwa Rustum ilikuwa ni timilizo, khatimata ni mwisho wa kutimiliza li'a'zam maaraka, vita kubwa, ghayyarat, iliwashangaza, ghayyarat wajha tarikh, sawa, ghayyara au ilingaza uso wa tarikh. Wa kana al-Qaqa bin Amr huwa batalu hadhihi al-ma'araka al-fadha ghaira munazi, na alikuwa shujaa wa vita yetu hii ni huyu Qaqa, ndio alikuwa shujaa wa kipekee, tena hakuna ubishi kwa mtu yoyote. Allahu akbar.